Msikilizaji, hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu inakwenda kwa jina la Tunda la Shemeji Farida. Na hapa nakurudisha sehemu ya kwanza mambo yalipoishia kama ifuatavyo. Mpaka saa 12 Chris hakuwa amemwona Farida, lakini hivyo Chris akaamini kwa Farida anaona aibu kukutana naye kutokana na kile ambacho amekifanya jana, japo haikuwa hivyo, maana mida ya saa 1:30 za usiku Chris akiwa anavaa baada ya kutoka kuoga akasikia Farida anasalimia nje ya nyumba yao. Shikamoo bibi. Babu Kofia Mbaya hakuwepo mida ile, alikuwa amekwenda kwenye ulanzi. Basi tuendelee kujua kilichoendelea sehemu hii ya pili, ambapo msimu kama huu hupatikana kwa wingi sana. Marahaba mke mwenzangu, mume yupo ndani anavaa, ametoka kuoga, alisema bibi Kofia Mbaya. Wacha nimsubiri kidogo, maana nimemiss, yani leo hatujaonana kutwa nzima, alisema Farida ambaye sauti yake ni kama ilitaka kufurahisha moyo wa Chris na kumsahaulisha machungu ya jana. Lakini alipokumbuka jana aliingia simanzi, yani jana mmeshinda wote mpaka saa 6 za usiku, bado tu mna hamu ya kuwa pamoja, alitania bibi yake Chris, na Farida akaangua kicheko fulani cha kuzushi. Sijui Chris aliwaza nini, maana japo mwanzo alishachukia kusikia sauti ya Farida, lakini kwa kusikia jinsi alivyokuwa ameongea na kucheka bibi yake, akajikuta ana hamu ya kukutana na msichana huyu ambaye ana uhakika wa 100% kuwa jana alifanya matusi. Hivyo baada ya kumaliza kuvaa akatoka nje ambako alimkuta Farida yupo jikoni amesimama pembeni bibi yake, wanaongea hili na lile. Mambo Chris, alisalimia Farida huku anatoka jikoni na kumfuata Chris. Poa tu, mambo, alijibu Chris huku anaongoza kwenye upenu wa nyumba yao ambako kulikuwa na giza jingi kuliko pale walipokuwa mwanzo. Kisa cha kuniacha jana, mwanzo nimetembea peke yangu tena kwa miguu, halafu usiku huoni kwamba ningebakwa njiani, alilalamika Farida kana kwamba walikubaliana na jambo hilo alilolalamikia. Ukweli kuna neno liliishia kooni, ilibakia kidogo Chris aachie tusi la nguoni kwa Farida, lakini akavumilia na kuzuiliwa. Kwani mimi nilijua umeenda wapi? Yaani nikae mpaka saa 6, saa 5 za usiku na kusubiri tu, alisema Chris kwa sauti fulani ambayo haikuwa katika utani wala urafiki, kama vile ambavyo haikuwa katika hasira wala uadui. Kwani wewe unadhani nilienda wapi? Silienda kwa Mwalugwe nyumbani kwake. Kuna matilio alikuwa amekwenda kunionyesha, alisema Farida. Japo Chris alijua fika kwa Farida anadanganya, lakini Chris alifurahi kwa kuona angalau Farida amejaribu kufanya hivyo kwa kuona pengine anamtunzia heshima. Hakutaka kuuliza kwa nini anakwenda wote. Hakutaka kuuliza kwa nini hawakwenda wote kuchukua matilio kwa ajili ya kujisomea. Mama yako alikuja hapa, anajua turudi wote saa 5, alisema Chris, na hapo Farida akadakia. Yaani wewe acha tu, nilikuwa na wasiwasi kama ungesema uliniacha kule, ila umefanya poa sana, alisema Farida huku akionyesha furaha yake. Waliongea wawili watatu wakichangamkiana huku urafiki wao ukirudi kama mwanzo. Saa 2:30 ndio mida walioachana na kila mmoja akaelekea kwao. Kitu ambacho kilijijenga kichwani kwa Chris ni kwamba licha ya Farida kuchukuliwa na mwanaume mbele yake, lakini Farida mwenyewe alijaribu kuficha ukweli mbele yake. Pengine yule ndiyo kwanza, ndio maana anashindwa kunikubali haraka haraka, lakini hata kuwa ananipenda, maana ananidanganya kuwa alikuwa amekwenda kumpa matilio. Hayo ndiyo yalikuwa mawazo ya Chris. Urafiki wao uliendelea hata shule zilipofunguliwa. Wao waliendelea kuwa pamoja, japo kila siku zilizozidi kusonga mbele, taratibu wawili hawa wakaanza kukaa mbalimbali. Sasa walikuwa wanaongoza mara chache sana, yani walikuwa wanaongozana mara chache sana. Muda mwingi Farida alikuwa anaongozana na wasichana wenzake. Chris hakuhitaji kuwaza sana juu ya swala hilo, na baada yake akajikita kwenye kujisomea na kutengeneza bustani yake, na sasa akiongeza eneo kubwa zaidi ambalo mwanzo alikuwa ameshindwa kulilima, sasa akapanda miwa. Kweli alijitahidi sana kwenye swala la kujisomea. Ukiachilia shuleni pia alijinunulia tochi nzuri.
Inatumia betri ambayo ilimsaidia sana kujisomea nyakati za usiku. Kitu ambacho unapaswa ukijue ni kwamba Chris alikuwa ana maendeleo mazuri sana kwenye masomo. Yeye alikuwa ni mmoja kati ya wanafunzi watatu wanaoongoza shuleni kwao, na yeye alikuwa bora zaidi kutokana na masomo aliyosoma, yani masomo ya sayansi. Upande wa Farida, yeye hakuwa bora zaidi darasani na wala hakuwa hovyo kabisa, ila alikuwa katikati, yani katika alama zile za wastani, yani sio za chini sana wala sio za juu. Japo kwa siku za nyuma alikuwa anasoma pamoja na Chris, lakini wakati huu hakuwa na mpango huo kabisa. Chris hakutaka kujihoji juu ya hilo, maana hata hivyo urafiki wao ulikuwa ni kama umeisha. Japo hakuwa na maadui, lakini sababu kwa sasa walikuwa wanaishia kusalimiana na kuongea mawili matatu, kisha wangeachana na kila mmoja angeshika 50 zake. Lakini Jumamosi moja, Chris akiwa anatoka kondeni mida ya saa 4 za asubuhi, akakutana na mamake Farida ambaye baada ya kusalimiana akasema, Chris mwanangu, hivi unavyoona wakati mnajisomea kuna dalili yoyote ya mwenzio kufaulu kweli? Aliuliza Mama Farida, na hapo Chris akahisi kuwa Mama Farida anazungumzia kujisomea shuleni. Hawezi kufeli mama, alijibu Chris, japo alijua fika kwa Farida hajisomei kwa ajili ya mtihani, na hata baadhi ya mitihani kama vile moko, pre-nectar hakupata matokeo ya kuridhisha. Ukweli Chris hakuwa na tabia ya kukatisha mtu tamaa, ndio maana hakumueleza ukweli Mama Farida. Basi jitahidini sana kujisomea, kama mtahitaji tochi zaidi mtaniambia niongezee. Pia baada ya kusomea huku mnaweza kuja kusomea kule nyumbani kwangu, alisema Mama Farida. Na hapo ndipo Chris alipogundua kitu, ni kwamba Farida anaaga kwao anakwenda kujisomea kwa kina Chris, wakati kwa kina Chris haendi, anakwenda na kwa kujua yeye mwenyewe. Sawa mama, ila kwa sasa inatosha, alisema Chris ambaye aliamua kuficha ukweli juu ya Farida kuto kujisomea nyumbani kwao nyakati za usiku. Lakini swali likaja, Farida anakwenda wapi nyakati za usiku? Jibu alilipata wiki moja baadaye. Ilikuwa ni usiku wa Ijumaa kuamkia Jumamosi. Ilikuwa mida ya saa 6. Chris akiwa ameshamaliza kujisomea akatoka nje kwenda kukojoa ili apate kulala. Lakini wakati anaanza kukojoa akasikia vishindo vya mtu vikitokea upande wa barabara. Alipotazama vizuri akamwona Farida anatembea kwa haraka kuja usawa nyumba yao, yani ya mzee Matukuma. Na alipoifikia akaenda moja kwa moja kwenye kiambaza cha nyumba ile upande ukuta wa chumba chake ambapo palikuwa pamepandwa maua. Akachukua madaftari yake na kusogelea mlango, kisha akatoa funguo na kufungua ule mlango. Kumbe ndivyo ilivyo. Yaani anachukua ufunguo toka nyumbani kwao, anakwenda huko anakokwenda, halafu anarudi mida hii. Wazazi wake wanajua alikuwa anajisomea kwangu, alisema Chris kimoyomoyo huku anamalizia kukojoa, kisha akarudi zake ndani kulala. Ukweli Chris bado alikuwa anatamani kula kitumbo cha Farida, na alijipa moyo hiyo siku atafanikiwa kula kitumbo hicho ambacho alishawahi kukiona kwa macho yake tu. Hivyo haikuwa mwisho. Tukio jingine ni wakati wa kipindi cha mitihani, ambapo kipindi hicho walikuwa wanajisomea pale shuleni mpaka mida ya saa 3, kisha kurudi majumbani kwao, hasa wale ambao walikuwa wanaishi karibu na shule, japo na wao walikuwa wanakaa kilomita kama 4 toka shuleni. Lakini Chris aliona vyema kama akiungana na wenzake kujisomea. Lakini pia kilichomfurahisha ni kumwona Farida naye akishiriki masomo hayo ya maandalizi ya mitihani, na ndicho kipindi ambacho wawili hawa walijikuta wakianza kwa pamoja, hasa wakati wa kurudi nyumbani, maana licha ya kuongozana na wenzao wengi wakati wa kutoka shuleni, lakini kila walivyozidi kusogea ndivyo idadi ya watu ilipoanza kupungua na kujikuta wakiwa wenyewe tu, na hapo kuongozana mpaka nyumbani kwao. Siku hiyo ilikuwa ni siku chache sana kabla ya kumaliza mtihani wa mwisho. Tayari walikuwa wameshamaliza kujisomea. Farida alitoka ghafla. Chris akaona haitakuwa vyema kama atamwacha Farida pale shuleni, ukichukulia yule ni mtoto wa kike na tayari usiku ulikuwa mkubwa. Hivyo akalazimika kuzunguka sehemu ambazo pengine angeweza kumuona Farida kirahisi. Chris akaenda upande wa vyooni, japo usiku huu hakuna ambaye angethubutu kufika huko kutokana na giza lililotanda, lakini hakukuwa dalili ya kuwepo mtu. Sasa basi, wakati anarudi akakatiza pembeni ya daraja fulani ambalo lilikuwa na giza nene ndani yake. Akasikia sauti ambazo hazikuwa za kawaida. Ni sauti ambazo ziliashiria kuwa kulikuwa na watu wanafanya mapenzi, japo haikuwa miguno ya ngono. Chris aliweza kuelewa wazi kilichokuwa kinaendelea. Maliza bwana, tuondoke, mwenzangu ataniacha. Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo Chris alitambua mara moja. Namaliza mpenzi, ilisikika sauti ya kiume huku sauti zote zilikuwa zinaongea kwa kunong'ona. Haya, ina mabasi ili nimalize haraka, alisema ile sauti ya kiume ambayo mpaka sasa bado Chris hakuwa ameitambua ni ya nani. Sawa, lakini fanya haraka Chris, ataniacha. Sauti ya kike ya kunong'ona ilikuwa ni ya Farida. Unaweza kushangaa kwa Chris alishikwa na maumivu yaliyosababishwa na wivu. Kwa nini yeye akose, halafu wengine wanajilia utamu wa Farida? Na mbaya zaidi, yeye aliomba na kukataliwa. Ngoja nijaribu tena, alijisemea Chris, huku akiwa anajifanya kumtafuta Farida kwenye makundi ya wasichana ambao kila mmoja alijibu kuwa hakujua sehemu ambayo Farida yupo, japo yeye alikuwa anafahamu Farida yupo wapi. Alifanya vile makusudi ili Farida mwenyewe asijue kama yeye anajua kilichotokea ndani ya darasa la kwenye giza, ili aweze kutekeleza mpango wake. Dakika 5 baadaye, wakati Chris anazunguka kumtafuta Farida, ndipo Farida mwenyewe alipoibuka. Chris, twenzetu, alisema Farida akiongoza njia ya kutokea. Nimekutafuta sana, ulikuwa wapi? Aliuliza Chris huku anamfuata Farida aliyekuwa anatembea taratibu huku amekumbatia madaftari yake. Nilikuwa chooni, yani nilijua utakuwa umeshaniacha, alijibu Farida pasipo kujua kwa mwenzie alishafika mpaka chooni na ameshashuhudia alichokuwa anakifanya. Naam, wawili hao walitembea huku akiongea hili na lile, wakati wa Chris akiwa anapiga mahesabu namna ya kumwingia msichana huyu ambaye alishamtamani toka siku nyingi. Tatizo uoga wa kutongoza na kukataliwa ndivyo vilivyomtisha Chris, ambaye baada ya kusita sita kwa muda mrefu akaamua atoe la moyoni. Samahani Farida, kuna kitu naomba tuongee, alisema Chris kwa sauti tulivu. Chris, kitu gani hicho? Mbona umeongea kwa sauti ya upole hivyo? Aliuliza Farida kwa sauti ya mshtuko na mshangao. Ndio, nahitaji utulivu ili tuweze kuelewana, alisema Chris kwa sauti ile ile ya upole. Umeshaanza, haya niambie, alisema Farida, na wakati huo walikuwa wanakaribia kufika nyumbani kwao. Farida, sasa tunamaliza shule. Nimeona kuwa huu ndio wakati mzuri wa mimi na wewe kuwa wapenzi kama nilivyokueleza siku ile, alisema Chris kwa sauti ambayo ilimaliza kwa hofu kuwa moyoni mwake. Hapo Farida alisimama na kugeuka kumtizama Chris ambaye pia alisimama huku hofu ikianza kutanda usoni kutokana na macho yaliyojaa ukali ya Farida yaliyokuwa yanamtizama. Hivi Chris, nifanye nini ili unielewe? Au niende nikamwambie mama? Farida aliuliza kwa sauti ya ukali iliyojaa chuki. Ukweli Chris alikosa jibu. Yaani mimi nakuheshimu kama kaka, halafu wewe unaniambia hivyo kweli? Kwani kumaliza shule ndio sababu ya kufanya mapenzi? Au umeniona mimi ni malaya? Aliongea Farida kwa sauti iliyojaa ukali na kuonyesha wazi kuwa alikuwa amechukizwa na kitendo cha kutongozwa. Unajua nini, safari hii Chris hakuumia kwa kukataliwa, ila alishangazwa sana na kile ambacho kilikuwa kinamtokea na kubakia na swali la kuwa ana mikosi gani, maana ametoka kushuhudia sasa hivi Farida analiwa kitumbua, halafu anaambia kuwa kumaliza shule sio sababu ya kunyanduana. Chris aliweza kumwona Farida akiondoka kwa hasira, akitangulia mbele na yeye akishindwa kumweleza lolote. Naam, huo ndio ulikuwa mwanzo mwingine kwa wawili hawa kuwa mbali mbali tena. Hata tukio la siku ya mahafali la Farida kufumwa akinyanduliwa kwenye vyoo vya shule lililokuta akiwa mbali mbali kiurafiki, jambo lilimwacha na maswali mengi ambayo hakuyapitia majibu, kwamba yeye Chris ana kasoro gani mpaka akataliwe na Farida huku anaendelea kunyanduliwa na wanaume wengine. Urafiki wao wa kushangaza warudi ghafla wakati wanasubiri matokeo ya mtihani wao. Kipindi hicho Chris alikuwa busy na bustani yake, alitumia muda mwingi huko, wakati Farida yeye alikuwa busy kwa safari za mjini. Walionana mara chache sana, hata hawakusalimiana kwa uraha kama zamani, kitendo ambacho wengine walifikiri kama ni kukua kwa vijana hawa ambao sasa wasingeweza kuwa marafiki kama alivyokuwa zamani.
Chris alijitahidi kulima na kuuza mboga mboga huku anajiwekea akiba yake ambayo hakuikusudia itumike katika kununua mahitaji. Alikusudia itumike katika kununua mahitaji ya shule endapo atafaulu na kuchaguliwa kujiunga kidato cha tano. Hiyo alilazimika kufanya kazi kwa juhudi kubwa sana, huku akibuni mbinu mbalimbali za kuwafikia wateja wake ambao walikuwa ni vigumu kuja kununua kule kondeni. Pengine kutokana na shughuli zao kuwa nyingi, mbinu hiyo ilimuongezea fedha Chris na kusababishia kibubu chake kianze kujaa. Lakini siku zote Chris bado alikuwa anawaza sana juu ya kukataliwa na Farida, huku akijihisi kuwa ni mwenye bahati mbaya au alikuwa na kasoro ambayo ilimfanya Farida amkatae. Na kasoro ya kwanza kabisa kufikiria ni utofauti wa maisha kati yao na wakina Farida, kitu ambacho kilimfanya kijana huyu akose kujiamini na kuogopa kutongoza wanawake wengine, akihofia kukataliwa, pengine hata kutukanwa kabisa. Ilifika wakati Chris alimlaumu mama yake kwa kukubali kuzaa na mwanaume ambaye alimkimbia na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Maana mara kadhaa babu yake alimueleza kwa baba yake alikuwa ni mtu mwenye uwezo kifedha. Na matokeo yalitoka, Farida alikuwa amefeli kabisa, yani 0.0, huku Chris akiwa amefaulu Division 2, matokeo ambayo yalimshtua Farida katika siku za mwanzo tu. Lakini wakati ule wa kusikiliza pointi za nani anakwenda wapi, ni kama Farida alionekana kujawa na furaha. Ni baada ya kupata taarifa ya kuwa wazazi wamefanya mpango aende chuo cha ualimu cha Matogoro, ambapo angetakiwa kukaa huko chuoni, huku Chris akipata nafasi ya kwenda Ruvuma High School. Urafiki wao uliibuka ghafla wiki mbili kabla ya kuripoti shuleni na vyuoni, siku ambayo mfululizo Chris aliweza kumwona Farida akiwa nyumbani kwao amekaa katika hali ya unyonge, tena unyonge uliopitiliza. Ingekuwa vigumu kwake kuanza kuhoji unyonge ule ni wa nini, maana hakuwa katika ukaribu wao wa kizamani. Siku ya kwanza ya Chris akiwa anaelekea kondeni kwenye shughuli zake za bustani, alimwona Farida akiwa amekaa kwenye kiambaza cha nyumba yao, huku mara kwa mara akitizama upande wa nyumbani kwao. Lakini Chris alijizuia kumtizama upande ule aliko Farida na kuelekea zake kondeni. Lakini siku ya pili ni kama Farida alikosa uvumilivu. Ilikuwa jioni mida ya saa 1 wakati Chris anatoka nyumbani kwao anakwenda dukani kununua sabuni ambayo ilikuwa imesha kabisa nyumbani kwao, na alihitaji kwa ajili ya kuogea mida ile, ukizingatia Chris alikuwa ametoka kule kondeni au madimbeni kama wanavyopenda kuita wenyewe. Chris, nisubiri. Chris alimsikia Farida akimuita. Kweli ilimshtua sana na kumsisimua, maana Chris hakutegemea kusimamishwa au kuitwa na Farida tena kwa sauti ya uchangamfu kama ile. Chris hakuwa na budi kusimama na kumsubiri Farida ambaye alikuwa anakuja kwa mwendo wa haraka. Chris, mambo, unaenda wapi? Aliuliza Farida kwa sauti ya uchangamfu mara baada ya kumfikia Chris. Naenda dukani kununua sabuni, alijibu Chris huku anamtizama Farida kama angeweza kusoma kuna nini kwenye uso wa mwanamke huyu mpaka leo ajilete kwake ghafla namna hii. Basi twende nikusindikize, si utaninunulia pipi kali, alisema Farida huku anaongoza njia ya dukani, na Chris akafuata nyuma yake akitizama msambwada wa msichana huyu mfupi uliofunika kwa kitenge ukitikisika kwa namna ya kupendeza. Njiani waliongelea swala la maisha mapya wanaokwenda kuyaanza katika ngazi ya shule ya elimu. Baba amenifanyia mpango wa kwenda chuo Matogoro, alisema Farida kwa kuitaja jina la sehemu kilichopo chuo hicho, ambacho kwa kutaja hivyo lazima ungejua kuwa ni chuo cha ualimu. Itakuwa nzuri sana, nadhani utakwenda kukaa bweni, alisema Chris ambaye ilionyesha kuwa katika hali ya uchangamfu. Ukiachilia maongezi hayo, wawili hao walikwenda mpaka dukani na Chris akanunua sabuni na pipi kali aliyompatia Farida, kisha wakaanza kurudi, na ndio wakati huo Farida alipoanza manjonjo, maana alimenya ile pipi na kuweka mdomoni, kisha akasimama na kumgeukia Chris. Farida alifanya hivyo akitoa pipi nusu nje ya mdomo wake kwa namna ya kwamba nusu ilikuwa ndani nje ya mdomo, kisha akausogeza mdomo. Hata kama Chris hakuwahi kufanya jambo hilo, lakini hapo alielewa maana Farida ni kwamba Chris naye auchukue ile pipi ya mdomoni. Ni kitendo ambacho Chris kilimshangaza sana na kuona kama Farida anamsanifu. Acha utani wako bwana, alisema Chris huku anacheka na kutembea kuelekea njia ya nyumbani kwao. Kwani kuna ajabu gani kwa mtu kula pipi ya mpenzi wake?
Aliuliza Farida huku anaichekesha. Maneno ya Farida yalimshangaza na kumsimua Chris. Umeshasema ni wapenzi. Sasa kwani mimi na wewe ni wapenzi? Aliuliza Chris ambaye alitamani jibu la Farida liwe ndio. Kwani umesahau uliniambia unanipenda? Au ulitaka nikukubalie haraka haraka bila kufikiria kwanza? Aliuliza Farida aliyekuwa nyuma ya Chris. Baada ya kusikia hivyo, Chris alisimama na kugeuka nyuma kwa macho ya mshangao pasipo kuamini kile alichokisikia. Una maana gani Farida? Umekubali kuwa na mimi? Aliuliza Chris kwa mshangao. Na Farida akaitika kwa kichwa huku anatizama kwa chini kwa aibu. Kikweli hapo Chris akasahau yote ambayo alitokea kati yake na Farida, kuanzia kumpeleka kule Msogeze pabu na kuja kuchukuliwa na mtu mwingine, kumfumania kule darasani na masimango yote aliyoyapata pale alipojaribu kumtongoza. Kwani Chris, hukumbuki nilisema bado tunasoma? Sasa tumeshamaliza, alisema Farida huku anaanza kutembea taratibu kuelekea nyumbani. Chris hakupata neno la kuongea ambalo lingeonyesha furaha yake juu ya kile alichoelezwa na Farida. Walitembea kimya kimya, kila mmoja akitafakari kile alichokusudia moyoni mwake mpaka alipofika nyumbani kwao, na kila mmoja akielekea kwao pasipo kufanya chochote wala lolote, yani hakuna aliyechokoza jambo la kimapenzi. Usiku ule usingizi ulikuwa adimu sana kwa Chris ambaye aliwaza sana juu ya maamuzi ya ghafla ya Farida. Kuna wakati alitaka kujiona mwenye bahati, lakini baadaye akahisi kuwa pengine Farida alikuwa ameshakosa wanaume wengine, ndio maana amekuja kwake. Siku ya pili mida ya saa 5, wakati Chris akiwa amerudi nyumbani toka kondeni, huku bado anawaza juu ya kile ambacho ameambiwa na Farida jana usiku. Ilikuwa ni ajabu kwake. Imekuwa ghafla vile Farida amwambie kuwa amemkubali, ikiwa ni miezi kadhaa sasa imepita toka atoe ombi lake hilo ambalo jibu lake amepewa jana tena kwa ghafla. Chris akaingia chumbani kwake na kuanza kusaula nguo zake tayari kwenda kuoga. Ile anafunga taulo kiunoni, mara akashtuka mlango unafunguliwa. Ulikuwa ni mlango wa bati uliochoka choka hivi. Mwanzo Chris alidhania kuwa ni babu yake, lakini haikuwa hivyo. Mambo Chris, ilikuwa ni sauti ya kike. Chris akageuka kutizama mlangoni na kumwona Farida akiwa anaingia mle akiwa amevalia kanga aliyoifunga kiunoni na juu akiwa amevalia tisheti. Hakika alitamani. Poa Farida, karibu, alisalimia Chris huku anamsindikiza Farida kwa macho na kumshuhudia akienda moja kwa moja mpaka karibu na kitandani. Haikumshangaza sana, maana sio mara ya kwanza kwa Farida kuingia humu chumbani. Aliwahi kuingia miaka 6 iliyopita, kipindi akiwa anacheza cheza humu, kipindi bado hajavunja ungo. Asante, naona unaenda kuoga, alijibu Farida huku anaweka sawa kanga yake kwa kuifunua kidogo na kuifunga vizuri na kumwezesha Chris kuona chupi yake nyekundu sambamba na kitumbo kilichotuna vyema. Ndio, naenda kuoga, alisema Chris huku anajitahidi kuweka vyema taulo lake kuzuia dudu ambayo ilishaanza kujitutumua kwa matamanio. Kwa hiyo nimekuwahi kidogo, alisema Farida huku anapanda kitandani na kujilaza kiubavu ubavu, akiacha kitenge chake alichokivaa kujifunua maeneo ya mapaja, kitu ambacho Farida hakuweza kujali. Hakika ilikuwa ni msimko wa ajabu wa Chris ambaye kiungo chake cha uzazi wa kiume kikakosa uvumilivu na kuzidi kusimama kwa fujo. Hapo Farida aliweza kuona jinsi kijana huyu anavyopata tabu. Ndio, umeniwahi kidogo sana. Si unajua nimetoka bustanini, alisema Chris, lakini Farida alionekana kutokuzingatia jibu la Chris na kuhamishia mawazo yake kwenye kile ambacho kinamtokea kijana huyu. Jamani Chris, unaonekana una hamu ya kufanya mapenzi, lakini mwenzio naumwa. Ningekuwa siumwi ningekupa unifanye, alisema Farida huku anafunika mapaja yake. Wala usijali, mbona nipo kawaida tu, alijibu Chris, na hapo Farida akaeleza shida yake iliyomleta kwa Chris. Mwenzio nina shida ya 50,000, kuna kitu cha chuo nataka nikanunue, kama unayo naomba unisaidie baby, alisema Farida. Na hapo Chris bila kujiuliza akakibanjua kibubu chake na kuhesabu 50,000 ambayo ni kama nusu ya fedha zake na kumpatia Farida ambaye alipoipata tu akaaga na kuondoka zake. Naam, ile kuondoka kwa Farida ikawa kama amemfukuza, maana alikaa siku 3 bila kuonana. Hakuweza kuuliza maana hakujua anaanzaje kuuliza, lakini alipata jibu siku ya 4 baada ya kuwasikia bibi yake na mama Farida wakiongea nje ya nyumba yao pasipo kujua yupo ndani anawasikia. Yaani anaogopa babake akijua sijui atamfanya nini huyu mtoto.
Alisema Mama Farida kwa sauti iliyojaa huzuni. Lakini kwa nini alichukua uamuzi wa kutoa ujauzito kwa njia hiyo ya hatari? Si ungeniambia ujue namna ya kumsaidia, alisema Bibi Kofia Mbaya kwa sauti ya huzuni pia. Hata mimi nilimuuliza kwa nini amefanya hivyo. Sasa sijui tunafanyaje bibi, maana yupo ndani amelala anaumwa. Baba yake nimemdanganya anaumwa homa ya kawaida. Alisema hivyo alikuwa ni Mama Farida. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu ambayo yalimtambulisha Chris kuwa Farida alikuwa mjamzito na amejaribu kuitoa mimba hiyo, na katika jaribio hilo mambo yamekwenda vibaya. Ndipo Bibi Kofia Mbaya alipotoa suluhisho. Ngoja nikakutafutie dawa, alafu nikirudi umlete nimfanyie utaratibu, alisema bibi yake Chris, ambaye ukiachilia shughuli zake za shamba pia ni mjuzi wa dawa za asili ambazo kwa bibi wengi kama yeye wana ujuzi huo, kama vile kutoa watoto nje, kumhudumia mama mzazi kama ile kumkanda na vitu kama hivyo. Pia dawa za kufunga mimba isiharibike na nyingine kadha wa kadha zihusuzo wazazi na watoto. Ukweli jambo hili lilimshtua sana Chris. Kwa maana hiyo Farida alikuwa na mimba, aliwaza Chris ambaye sasa alikuwa amesharudi chumbani kwake. Kwa hiyo kwangu alifuata 50,000 ili akatoa ile mimba. Ukweli hisia hizo za Chris zilimuumiza sana moyo wake. Mawazo mazito machungu yalipelekea kijana huyu kujilaza kitandani huku akiendelea kuwaza juu ya kile anachofanywa na Farida. Mwisho Chris akajipa moyo, pengine aliamua kunikubalia baada ya kuona mwanaume aliyempa mimba amemkataa. Hivi ameona mimi ni mstaarabu na ninampenda kweli kweli. Kwa hiyo kijana wetu akaamini kuwa sasa Farida ni mpenzi wake na ameamua kuwa na yeye. Kwa hiyo kinachohitajika ni uvumilivu tu. Yep, uvumilivu haukuwa kitu rahisi, japo Chris alijitahidi sana. Maana ukiachilia siku ambazo Farida alikuwa ndani katika homa kali ya tumbo la uzazi, Bibi Kofia Mbaya akimpa huduma ya matibabu na yeye akinunua matunda na vitu ambavyo Farida alikuwa akiomba. Pia mpaka wanafungua shule na chuo mwezi wa 7 hawakuwahi kukaa na kuongea kwa muda mrefu, na pengine wangepata nafasi ya kunyanduana. Kilichofurahia ni mawasiliano na maongezi yao yalikuwa mazuri. Chris anasema siku moja kabla Farida hajaenda chuo, ilikuwa mida ya jioni ambapo Farida alimfuata Chris mtoni, ambako aliongea kwa muda mrefu masuala ya uhusiano mapenzi yao, wakipeana ahadi ya kuoana pindi wakimaliza masomo na kupata kazi. Lakini muda wote wa maongezi yao Chris alikuwa anashawishika na uvaaji wa Farida ambao ulikuwa ni tisheti na kitenge alichokifunga kiunoni. Japo mwili wake ulikuwa umepungua kwa ajili ya kuumwa siku chache zilizopita, lakini bado baadhi ya sehemu za mwili wa mwanamke huyu zilionekana vyema, kwa maana hazikupoteza uhalisia wake, ikiwa ni pamoja na kifua, hipsi na makalio yake ambayo kwa vazi hili yalionekana vyema kabisa, jinsi yalivyotuna katika umbo lake la duara, kiasi kwamba Chris akahisi kuwa msichana huyu mfupi amekuja kule bustanini kwa ajili ya kutoa kitumbua cha kuagana, maana alikuwa anaelekea chuo ambako angekaa bweni. Chris akiwa anafahamu kuwa yeye ndiye alitakiwa kulianzisha swala la kuomba kitumbua, ajitahidi kuchelewesha kazi kule kondeni mpaka mida ya saa 1 pale giza lilipotanda, ndio akakusanya kila kilichotakiwa kurudi nyumbani. Kisha wakaanza safari ya kuelekea nyumbani. Naam, wakiwa wamebakiza mita chache kufika nyumbani, sehemu ambayo ilikuwa na vichaka, ndipo Chris aliposimama na kuweka vitu vyake chini. Sasa Farida, hapa si panafaa? Aliuliza Chris huku anatizama huku na kule, mfano wa mtu anayetizama kama kuna watu eneo la karibu pale pale nyumba pale, yani karibu na pale. Panafaa kufanya nini Chris? Farida aliuliza kwa sauti ya mshangao kidogo, kiasi cha Chris kujisikia aibu na kushindwa kujibu lolote. Na hapo ni kama Chris alimpa Farida nafasi ya kuongea. Ina maana Chris, unataka kuniinamisha hapa kichakani? Kwani unanipenda wewe au unataka kunidhalilisha? Hivyo mtaani, ukokota mtaani, alisema Farida kwa sauti ambayo ilionyesha wazi kuwa amekasirika kweli kweli na kufanya Chris ashindwe kuzikabili hasira za Farida. Huku kichwani mwake akijiuliza inakuwaje kwake ishindikane wakati alishamwona akitoa orodha kwenye darasa. Samahani Farida, nilidhani utaweza kufanya hapa, alisema Chris kwa sauti ya upole yenye unyonge wa hali ya juu. Kisha akaanza kutembea kuelekea upande wa nyumbani kwao. Sasa unaondoka wakati sijakwambia hata nilichokuja kukuambia, alisema Farida kwa sauti ya lawama yenye dalili za ukali kidogo. Chris akasimama na kumsikiliza Farida. Sikia Chris, mimi nitakuwa nakuja weekend.
Tutakuwa tunafanya unachotaka, alisema Farida, na hapo Chris moyo wake ukachanua kwa furaha. Poa. Chris hakuwa na neno jingine zaidi ya hilo. Hapo Farida akamsogelea Chris na kumshika bega kwa akiachia tabasamu mwanana. Umefurahi eh? Aliuliza Farida kwa sauti legevu na nyororo. Kitendo hicho kilimsimua sana Chris ambaye alijikuta akishindwa na kufungua mdomo wake na kuitikia kwa kichwa, ikiwa ni kukubali kwa amefurahi. Sasa Chris mpenzi wangu, mwenzi baba amenipa hela kidogo sana ya matumizi ya chuo, naomba niongezee. Ilikuwa ni sauti ambayo Chris asingeweza kuiruka, maana ilikuwa nyororo zaidi ya kubembeleza. Shingapi? Chris aliuliza huku akitizama pembeni. Yoyote ile, yoyote ile, kwani wewe una shilingi ngapi? Aliuliza Farida huku akiendeleza tabasamu lake. Ile ile iliyobakia, alijibu Chris kama bwege fulani. Basi nipe tu hiyo hiyo, alisema Farida, na hapo safari ya kwenda nyumbani kwa kina Chris ikaanza, ambapo alifika. Farida alisubiri nje na Chris akaingia ndani na kutoa fedha zake zote, akibakiwa na lile buku alilopewa na shemeji yake, kisha akampelekea Farida, huku yeye akikosa hata shilingi ya kula kesho shuleni katika siku yake ya kwanza ya kidato cha tano. Msimu wa kwanza wa masomo ulianza vyema, Chris akianza masomo yake ya kidato cha tano katika shule ya sekondari ya Ruvuma, ambako alikuta mambo tofauti na ilivyokuwa kule Chandamali sekondari. Huku alikutana na watu aina tofauti, changamoto za masomo na mahusiano ya kirafiki. Kulikuwa na wasichana wazuri na warembo pia, kulikuwa na vijana watanashati. Chris alionekana wazi kuwa kijana toka familia duni, japo yeye Chris haikumsumbua sana hiyo issue, maana yeye alijikubali na alishazoea na kujiona wa kawaida, maana alizaliwa katika maisha hayo na alikulia katika maisha hayo hayo. Tatizo lilikuwa upande wa matamanio, maana ilikuwa ni vigumu sana kuwatizama warembo waliokuwa mle shuleni, hasa msichana mmoja aliyefahamika kwa jina la Charlotte Job. Yeye ni mrembo kweli kweli na alionekana wazi kutokea katika maisha bora. Huyu alikuwa anasoma darasa la commerce, wakati Chris alikuwa anasoma darasa la sayansi. Charlotte ni mmoja kati ya wasichana warembo ambao walikuwepo pale shuleni. Ukiachilia uzuri wake wa sura na macho ya kivivu ambayo aikutizama kwa sekunde tatu, kama ungemfuata kwa kujua na kuita, basi ungesingizia kwa kuhisi na kubembeleza. Pia Charlotte alijaliwa umbo moja matata sana, urefu wa wastani, hipsi za wastani zilizoendana na hips zake. Pia kifua chake kilikuwa cha wastani. Shida ya Charlotte ilikuwa ni moja, licha ya kupenda kutabasamu mara kwa mara akiwa na wanawake wenzake, tabasamu ambalo ukilifumania ungetaka aendelee kutabasamu, maana ilimfanya azidi kuwa mzuri. Charlotte hakuwa na muda mwingi kuwa na wanafunzi wenzake baada ya kutoka shuleni, maana kuna gari dogo aina ya Hyundai lilikuwa linamfuata mpaka shuleni na kumleta asubuhi, na hata muda anaokuwa shuleni hakuwa mtu wa kusimama na wanaume mara kwa mara. Ukimwona basi yupo kwenye mijadala ya masomo. Hilo halikumsumbua sana Chris ambaye alichukulia tu kwa huyu msichana hajawahi kumwona na wala hamjui, na hata hamjui, sababu kufikiria zaidi ya hapo ni sawa na kuota ndoto za mchana ambazo huleta majibu hapo hapo kitandani. Kama ukiota una dem basi unajikuta umechafuka shuka, ukiota unakojoa basi unakojoa kweli. Maana ukiachilia yeye kapuku, pia Charlotte alikuwa na mazoea. Pia Charlotte hakuwa na mazoea hata na wanafunzi wa kiume wenye muonekano wa familia bora. Kingine pale shuleni, licha ya sheria kali zisizo mahusiano mapenzi kati ya wanafunzi kwa wanafunzi au wanafunzi na walimu, lakini Chris aliweza kuona na kushuhudia wanafunzi wengi wenye mahusiano ya kimapenzi, lakini yeye licha ya kutamani hakuthubutu kujaribu kutongoza mwanafunzi hata mmoja, akihofia kukataliwa na kudharauliwa. Naam, upande mwingine Farida alikuwa anakuja nyumbani kwao kila siku za Jumapili, japo hakuweza kupata muda wa kunyanduana na Chris, lakini waliishia kuonana pale nyumbani kwa kina Farida, na mwisho Chris akamsindikiza Farida mpaka chuoni, kisha Chris kurudi nyumbani akiwa amepewa matumaini kuwa watatafuta siku ya kunyanduana. Wakati mwingine Chris alipewa maagizo ya kuandaa fedha ambayo Farida angeikuta wikendi inayofuata, na Chris angefanya kazi kwa juhudi ili kupata 5,000 au 10,000 ambayo Farida angeichukua wikendi inayofuata. Siku zilikwenda, hatimaye mwezi wa miezi miwili ikakatika bila Chris kupewa kitumbua wala busu, lakini aliendelea kumpatia fedha Farida pamoja na vitu ambavyo alikuwa anaagiza kwa ajili ya chuo. Na Chris alifanya hivyo akiamini kuwa Farida ni mpenzi wake. Ni kweli alijiona ni mmoja kati ya watu waliopo katika mahusiano, na alijisikia furaha kila alipokumbuka kuwa Farida Alishamkubalia kwa mpenzi wake, huku akifarijiwa kwa maongezi hasa siku za wikendi. Lakini ghafla mambo yakabadilika baada ya Farida kuanza kuja na mwanachuo mwenzie wa kiume na kusababisha Chris, licha ya kuhusika kwenye gharama za mgeni huyo upande wa vinywaji na usafiri wa bajaji wakati wa kuondoka, akose muda wa kuongea na Farida hata kidogo. Kwamba kwa mara ya kwanza haikumshtua, aliamini kwa wikendi ijayo atakuwa na mpenzi wake. Lakini haikuwa. Kilichotokea ni kuwa kila alipofika aliongozana na mwanachuo huyo wa kiume, na mara zote yeye ndiye aliwajibika kwa kutoa fedha ya kinywaji na usafiri, pengine na fedha ya matumizi ya Farida aliyotokea. Wakati mwingine hakuja kabisa na kutumia taarifa ya kuhitaji fedha kutoka kwa Chris. Ukweli penzi lile lilianza kumshangaza Chris ambaye hakuelewa kabisa sababu ya Farida kuja na yule mwanachuo mwenzie, kusababisha yeye kukosa muda wa kuwa naye. Kingine kitendo cha baadhi ya siku kutokuja nyumbani. Kama haitoshi, hata likizo ya mwezi wa 9 ambayo kikawaida wanafunzi toka mbali huwa wanabakia chuo kwa kuhofia kutumia nauli kwa likizo ya wiki moja au mbili, na yeye akabakia chuo huku mara kwa mara akija nyumbani na yule mwenzie, na lengo ni kutaka kukutana na Chris ili ampatie fedha za matumizi. Ukweli Chris ambaye pia alikuwa likizo aliumia sana kwa kitendo hicho, japo hakuwa na la kufanya zaidi ya kumpatia Farida kile alichohitaji, huku na yeye akitumia muda wake wa likizo kufanya kazi kwa juhudi ili kujipatia fedha za kumpatia Farida, kitu ambacho kilikuwa kama jukumu lake, akimpatia 10,000 mpaka 15,000 Farida, huku yeye akitumia 200 mpaka 500 kwa siku. Akiwa na dharura angetumia 1,000. Hakujali muonekano wake shuleni, maana hakuwa na marafiki. Mara nyingi alikuwa peke yake, na kama ingetokea kuwa na rafiki basi ni wale wa kidato cha 4 au cha 3, tena ambao wanatoka naye mtaa mmoja, maana wengi wa kidato cha 5 na 6 walikuwa ni wanafunzi waliotoka kwenye familia bora na itikadi zao zilikuwa tofauti kidogo. Wenzake walizungumzia michezo, starehe na mapenzi, vitu ambavyo yeye hakuwa navyo karibu. Naam, maisha yaliendelea, vyuo na shule zikafunguliwa. Chris akiwa anaendelea na kazi zake nyumbani na shuleni kwa mpangilio mzuri ambao haukuathiri upande wowote. Wateja waliongezeka na kusababisha kipato cha Chris kuongezeka. Mmoja wa wateja wake wapya alikuwa ni Adela, dada wa kazi wa Dr. Andaske, aliyekuwa anaishi mtaa wa Mabatini Uzunguni, yani huko Matogoro. Mteja ambaye daima alikuwa mcheshi na kufanya licha ule wa Chris kumzoea kwa haraka sana. Adela ambaye alifanana kwa kiasi fulani na Farida, lakini huyu hips zake na makalio hayakuwa makubwa sana kama ya Farida, ila kimo chake kilizidi kidogo kwa Farida, kwa maana Adela alikuwa mrefu kidogo. Hakuwa mzuri sana usoni, ila alikuwa msafi muda wote. Alifaa kuwa mpenzi wa mtu. Licha ya mazoea na utani wa hapa na pale alikuwa anaufanya Adela kwa Chris, lakini kijana wetu hakuweza kuwakilisha ombi la mapenzi kwa msichana huyo, mfanyakazi wa ndani wa Dr. Andaske, mganga mkuu wa hospitali ya mkoa wa Ruvuma. Sababu ya kuwa tayari Chris alijiona kuwa na mpenzi ambaye ni Farida. Siku Chris sasa zilienda na urafiki wa Adela na Chris ukiongezeka, huku Adela akisema kwa mama yake, yani bosi wake wa kike, alikuwa anapenda sana mboga zake pamoja na mazao mengine wanayonunua pale kwake. Pili, alikuwa anashukuru sana kwa bidhaa nyingi anazowauzia kwa bei nafuu pamoja na nyongeza mbalimbali ambazo Chris alikuwa anampatia Adela kutokana na urafiki wao, ikiwa ni pamoja na nyanya, vitunguu na wakati mwingine miwa ambayo sasa ilikuwa imekomaa. Naam, wakati fulani karibu na likizo ya mwezi wa 12, Jumapili moja mida ya saa 5 za asubuhi, Chris akiwa anatoka kanisani akiwa na uhakika kuwa Farida asingekuja nyumbani siku ile, kutokana na kwamba siku iliyopita, yani Jumamosi, Farida alikuja kuomba fedha kiasi shilingi 20,000 ambazo alimpatia, ikiwa ni ishara ya kwamba Jumapili hii asingefika nyumbani, japo hakufahamu siku ambazo haendi nyumbani huwa anaendaga wapi. Chris akiwa peke yake anatembea taratibu kuelekea nyumbani kwao, huku kichwani mwake akiwaza na kufikiri namna ya kuondokana na umasikini walionao nyumbani kwao. Leo alikuwa amepitia njia ya mtaa wa Mabatini, na ikiwa anapita mtaa mmoja uliotulia unaoitwa Uzunguni, mtaa ambao kiukweli ulikuwa unastahili kuitwa Uzunguni kutokana na nyumba zilizo mtaa huu unaokaliwa na watu mashuhuri, wafanyabiashara wakubwa na pengine viongozi wa idara mbalimbali za serikali hapa mkoani, kama vile kamanda wa jeshi la polisi mkoa,
Hakimu mkuu, mkuu wa idara ya maji pamoja na mganga mkuu wa mkoa wa Ruvuma. Na wakati anapita pale mbele ya nyumba moja kubwa ya kifahari, mama mmoja anashusha mizigo kutoka kwenye gari aina ya Toyota Hilux. Kwa muonekano wa mbali ilionekana mizigo mizito, maana yule mama alikuwa anahangaika nayo sana. Huku wanawake wawili wengine wakiwa wanabeba kreti la soda kwa kushikizana wawili hawa kuingiza ndani ya nyumba ile kubwa ya kifahari. Ukweli kutokana na malezi ambayo Chris amelelewa, akaona itakuwa vyema kama atakwenda kumsaidia yule mama ambaye alionekana kuwa anashusha kiroba kikubwa cha kitu kama mchele au mahindi, sambamba na mizigo mingine kama mikungu ya ndizi na kreti nyingine za soda. Shikamoo mama, alisalimia Chris baada ya kumfikia yule mama pale kwenye gari lake. Wakati huo wasichana wengine walikuwa bado ndani. Marahaba, karibu, nikusaidie nini kijana? Alisema yule mama mtu mzima ambaye muonekano wake ulikuwa ni wa kuvutia licha ya utu uzima wake. Nilikuwa napita tu nikaona kuwa unahitaji msaada, nimeona nije nikusaidie, alisema Chris huku akitabasamu, na yule mama akacheka kidogo. Katika vitu ambavyo umepatia ni hicho. Kweli nahitaji msaada, lakini usinichaji hela nyingi, alisema yule mama ambaye ukiachilia sura yake ambayo ungesema kuwa alijipodoa na kuonekana mwenye umri wa miaka 32 au 3. Hata umbo lake lilionekana kuwa zuri sana la kutamanisha, ni kielelezo tosha kuwa anaishi maisha bora katika familia yenye kipato kikubwa sana, daraja la kwanza. Hapana mamangu, nimeamua kukusaidia tu, alisema Chris huku anashika lile roba la kilo 50 la mchele na kuliweka begani na kugeuka kuelekea upande nyumba ilipo. Oh, asante sana bangu, alisema yule mama huku anamfuata Chris nyuma akihisi kuwa anaweza kuzidiwa na mzigo ule mzito. Lakini ile wanakaribia mlangoni, wakatokea wasichana wawili walikuwa wanakuja pale nje kwa haraka. Chris akakutanisha macho na mmoja wao anayemtambua kuwa ni Adela, yule mwanamke anayekuja kuchukua mboga bustanini kwake, ambaye aliishia kutabasamu. Charlotte, muonyeshe huyo kaka sehemu ya kuweka huo mzigo, alisema mama yake. Na hapo yule mwanamke mmoja akarudi ndani na Chris akifuatia na Adela ambaye ni dada wa kazi alielekea nje pamoja na yule mama. Jina la huyu mwanamke aliyeingia ndani lilimshtua kidogo Chris, maana toka amezaliwa aliwahi kusikia kwa mtu mmoja tu, ni msichana mmoja mrembo sana ambaye ni mwanafunzi mwenzie wa form 5, japo madarasa ni tofauti, maana wakati Chris akiwa darasa la sayansi, Charlotte alikuwa darasa la biashara. Ni msichana mrembo kati ya warembo pale shuleni kwao. Wakati Chris anawaza hayo huku anamfuata Charlotte, mara safari yao ikaishia ndani ya chumba kimoja kikubwa chenye vitu vingi. Ni wazi kilikuwa ni store. Weka tu hapo chini. Japo ilikuwa ni sauti changamfu, ila iliwakilisha wazi kwa kabisa utulivu wa mwanamke huyo aliyeitwa Charlotte. Kwa nini niweke chini? Huu ni mchele, inabidi ukae juu, alisema Chris huku anatizama sehemu ya kuweka ule mfuko, lakini hakuweza kuona sehemu yote nzuri, maana vitu vilikuwa vimekaa hovyo hovyo. Chris, ungeshusha kwanza, tutapanga baadaye, aliongea tena yule mwanamke kwa sauti ile ile tulivu. Nadhani hata ungekuwa wewe ungeshangaa kuitwa kwa jina na mwanamke huyu, ikiwa leo ni mara yake ya kwanza kufika kwenye jumba hili la kifahari. Hapo Chris akajikuta akishusha mzigo chini bila hata kupenda, kutokana na mshtuko wa kuitwa jina lake. Kisha akainua uso wake na kumtizama yule mwanamke aliyekuwa naye mle store. Naam, hapo Chris alijikuta anatoa macho kwa mshangao akimtizama mwanamke mrembo kweli kweli ambaye siku zote alizoea kumuona akiwa katika vazi la shule, yani sketi nyeusi na shati jeupe, lakini leo alimuona msichana huyu mrembo akiwa kwenye suruali nyeusi ya jeans iliyomshika kweli kweli na kuonyesha vyema hips na makalio yake makubwa ya wastani, huku tisheti nzuri yenye mfano wa jezi za mpira wa kikapu yenye maandishi makubwa kifuani, Honesty Charlotte, yaliyosomeka vizuri juu ya matiti makubwa ya mwanadada huyu, yani Charlotte, ambaye wakati huu alikuwa anamtizama Chris katika uso wa tabasamu. Kumbe unakaa hapa? Chris aliuliza kwa mshangao huku anajaribu kujichekesha kidogo. Ndiyo, tumehamia mwaka jana. Kwani na wewe unakaa wapi? Unakaa huku? Aliuliza Charlotte huku anaongoza kutoka nje. Ndiyo, nakaa hapo Kimoro. Hata Adela huwa anakuja kununua mboga bustanini kwangu, alisema Chris ambaye bado alikuwa anamfuata Charlotte kuelekea nje. Kumbe si ni majirani, namsikia tu Adela anakusifia na una roho nzuri, alisema Charlotte wakati wanatoka nje ya nyumba. Kumbe nyewe wawili mnafahamiana? Aliuliza yule mama ambaye alikuwa amesimama karibu na gari Huku Adela akiwa juu ya gari kwa ajili ya kusogeza mzigo iliyopo kwenye gari ile aina ya Toyota Hilux. Kwanza Charlotte aliachia tabasamu fulani lililojaa udhani mkubwa wa aibu na kumfanya Charlotte azidi kuonekana mrembo na uzuri wake kuzidi maradufu. Kama nilivyokudokeza mwanzo kuwa akitabasamu ni kivutio cha utalii. Kwa muonekano wa tabasamu lile, hakika ungesema kuna jambo linaendelea kati ya wawili hawa. Vipi Charlotte, mbona hujibu au ndio mkwe wangu huyu? Maana nitaka kuona ajabu mtu aje tu kutusaidia kubeba mizigo mizito kama hii, alisema Mama Charlotte kwa sauti iliyojaa utani, huku akimtizama Chris aliyekuwa anasogelea gari na kushika kreti mbili za soda kwa pamoja, huku wote wakicheka. Alisema Chris baada ya kuona ukimya wa Charlotte unaleta tafsiri ya ndio, japo kwa haraka haraka hata wewe usingekubaliana na Mama Charlotte. Naam, kazi ilitumia dakika 15 mpaka kumalizika, huku Chris akihakikisha amewasaidia kupanga vizuri vifaa ndani ya store ile, na Chris alikaribishwa soda baridi ambayo aliinywa taratibu huku akiongea hili na ile na Charlotte. Maongezi yao yakiwa ni kuhusu masomo yao, kila mmoja akieleza ugumu wa masomo yake. Hakika Chris hakutegemea hata Charlotte angekuwa mkarimu kwake kiasi kile, maana aliongea vizuri huku akicheka kwa furaha. Baada ya kumaliza kunywa soda, Chris akaaga kwa Mama Charlotte ambaye sasa alishamfahamu Chris kuwa ndiye muuzaji wa mboga kule anakokwenda kununua Adela. Mama, tunamsindikiza Chris, alisema Charlotte huku anaongoza kutoka nje kumsindikiza Chris. Sawa, lakini msichelewe sawa, alisisitiza Mama Charlotte. Hivi Charlotte, ulifahamu vipi jina langu? Aliuliza Chris wakati wakisindikizana kwa kufuata barabara ya kuelekea Kimoro ambayo ingewalazimu kupitia Mabatini ya Uswahilini, kisha kwenda kuvukia bondeni na kuibukia kwenye bustani ya Chris ambapo yeye angeenda kuibukia nyumbani kwao. Kwani wewe ulinifahamu vipi? Charlotte aliuliza huku anacheka cheka. Wewe unafahamika sana lakini mimi, alisema Chris na kufanya Charlotte acheke kidogo. Charlotte hakufika mbali sana, aliagana na Chris kisha akarudi zake nyumbani akimwacha Chris anaelekea Uswahilini ambako sio mbali toka uzunguni. Huko kichwani mwake anawaza kilichomtokea na kujiona kama vile mwenye bahati kubwa sana kuchangamkiwa na kiasi kile na Charlotte ambaye akiwa shuleni anaonekana kutokuwa karibu na wanafunzi wa kiume. Kikawaida unapotaka kuvuka bonde hili ili utokee shambani kwa Chris ni lazima upite pembeni ya maduka ya mtaa huu wa Uswahilini ambapo nyuma yake kuna baa moja ndogo mbele ya guest house. Moja maarufu kama Guest Bubu ni guest tulivu sana ambayo ukipita bila umakini unaweza usijue kama kuna nyumba hiyo ya wageni. Nayo ni maarufu sana kama wezi wake au wa kiume au waume watatu, hata wafumanizi wengi wa kike toka shule za msingi, sekondari, hata vyuo wanavitambua vyumba vya guest hiyo ambayo siku za weekendi hujaa sana. Ukweli japo inaumiza, lakini siwezi kuacha kusimulia kipande hiki. Aliniambia Chris wakati ule ananisimulia mkasa huu. Ilikuwa hivi. Chris akiwa hana hilo la lile, anatembea kwa kujiachia huku moyo wake ukiwa umechanua kwa furaha, akiwa anakatiza kwenye ile chochoro ambayo inalindwa na maua yaliyomzidi kimo na kwa urefu wake, maua ambayo yalitumika kama mipaka kati ya eneo la nyumba na nyumba. Mara akaibuka kwenye lango la kuingilia pale guest house, nyumba ambayo anafahamu vyema sifa na tabia na uwezo wa jengo hilo. Sasa ile ya kutumiwa na walinzi, sijui hasa ile ya kutumiwa na wazinzi. Sijui kitu gani kilimfanya Chris kutizama kwenye ule mlango wa kuingilia kwenye lile jengo, maana ghafla Chris aligeuza shingo yake kutizama upande ule, na ile anatizama tu akakutana na uso kwa uso na Farida aliyekuwa anatoka pale mlangoni amevaa nguo zake za chuo, huku nyuma yake akifuatana na yule mwanafunzi mwenzi wa chuo ambaye pia alikuwa amevaa nguo za chuo. Ukweli Chris alishindwa kuinua mguu, alisimama na kutoa macho kwa mshangao, akimtizama Farida kwa macho ya mshangao na uchungu mkubwa. Farida, hii si nyumba ya wageni, umefuata nini huko? Chris aliuliza kwa mshangao, huku amemkazia macho Farida ambaye naye alikuwa amesimama anamtizama Chris kwa macho makavu kama vile hakuna kilichotokea. Kwani hujui hapa panafanyika nini? Farida aliuliza huku anapiga hatua kutoka pale mlangoni na kuanza kutembea kuelekea kule ambako Chris alikuwa ametokea, yani kule madukani ambako ndiko kuna njia ya kuondokea. Chris akiwa amesimama pale karibu na mlango wa guest house, aliweza kumwona Farida akiwa na yule jamaa yake wakitembea taratibu kuelekea upande wa juu, huku Farida akigeuka mara moja kumtizama Chris. Macho yao yalipokutana, Farida akatizama mbele Huku akiendelea kutembea kupandisha upande wa madukani. Alitamani kuwafuata wakapigane, lakini ukweli Chris hakuwahi kupigana mara nyingi, hasa kipindi hiki cha ukubwani. Hivyo hakujua uwezo wake katika ugomvi, pengine angepigwa yeye. Hivyo hakuwa na la kufanya zaidi ya kuwatizama wawili wale wakiondoka zao mpaka walipotoka kabisa, kisha yeye kuanza kutembea kuelekea upande wa mtoni, huku kichwa chake kikiwa kinamzunguka kwa mchanganyiko aliopata. Maana picha ya kwanza kabisa aliyoipata ni kwa fedha iliyotumika kukodi chumba ni ile ambayo aliitoa Farida siku iliyopita. Hakika iliumiza sana. Ukweli Chris alishindwa kuzuia machozi yalimtiririka kwa uchungu mkubwa. Alishindwa kuzuia huzuni na machungu aliyokuwa nayo. Hata nyumbani babu na bibi yake waligundua hilo. Hata siku ya pili shuleni, licha ya upole wake, lakini leo wanafunzi wenzake waligundua wazi juu ya ukosefu wa raha na amani aliyokuwa nayo kijana huyu, hali ambayo ilidumu nayo kwa wiki kadhaa. Hata siku moja mida ya mapumziko akiwa amekaa kwenye kiambaza cha darasa lao akiwa anawaza kile alichotendewa na Farida, mara akashtuka kuona kuna mtu amekuja na kusimama karibu yake. Mambo Chris? Ilikuwa ni sauti tulivu ya kike yenye muundo wa kubembeleza na kiburudisho masikioni. Chris akajiweka sawa uso wake na kupeleka mikono yake machoni na kufikicha kidogo ili kama kulikuwa na dalili ya machozi yaondoke. Kisha akainua uso wake kumtizama huyo aliyemsalimia, na hapo macho yake yakakutana na Charlotte akiwa anamtizama kwa macho yaliyopooza kidogo, ni kama alikuwa katika simanzi fulani. Poa tu Charlotte, mambo, alisalimia Chris akijaribu kutabasamu huku anainuka toka pale alipokaa. Charlotte naye akatabasamu. Ukitabasamu unakuwa mzuri Chris. Sasa mbona toka Jumatatu nakuona umekuwa mnyonge? Vipi, unaumwa? Aliuliza Charlotte katika hali ya kuanza kuchangamka tofauti na vile alivyoanza. Lile neno ukitabasamu unaonekana mzuri lilimsisimua sana Chris na kumfanya tabasamu kama chizi. Wala siumwi, kwani naonekanaje? Aliuliza Chris akijaribu kuichangamsha. Yaani hapo umechangamka kidogo, najisikia raha, lakini kila siku nakuona umekuwa mnyonge. Kama unaumwa sema nikupe hela ukanunue dawa, alisema Charlotte, mtoto wa Dr. Andas Kijobo. Hapana Charlotte, wala siumwi, alisema Chris akiendelea kutabasamu na kuchangamka. Basi nilishtuka sana kuona umekuwa hivi. Nilijua siku ile ulibeba ile mizigo nyumbani ndio umepatwa labda na homa, maana ilikuwa ni mizito, halafu ukabeba peke yako, alisema Charlotte ambaye sasa na yeye alishaondokewa na unyonge alikuwa na mwanzo. Ilionyesha wazi kuwa aliingiwa na unyonge kutokana na hali ya muonekano wa Chris. Sasa kama huumwi, mbona umekuwa hivyo? Una tatizo lolote labda naweza kukusaidia? Charlotte aliuliza. Sasa wote wakiwa wamesimama kwa kutizamana. Hakuna Charlotte, ni mambo ya kawaida tu, alisema Chris huku anachekacheka. Oh, pengine Ife amekufanyia jambo la kukuumiza na umeshindwa kuniambia, basi poa baadaye, alisema Charlotte, kisha akaondoka zake akimwacha Chris naye akielekea darasani kwao, maana tayari kengele ya mwisho wa mapumziko ilishasikika. Sio tu kumshangaza Chris, pia ilimliwaza kwa kiasi fulani kitendo cha Charlotte kuja kumsemesha tena akionyesha yupo tayari kumpatia fedha ili kwenda kutatua tatizo lake. Lilikuwa jambo geni kwake, japo alishawahi kusikia kuwa kuna wanawake wanaweza kumsaidia mpenzi au rafiki yake wa kiume, wakati Charlotte akiwa tayari kutoa fedha akatibiwe, wakati yeye anatoa fedha kwa Farida ambaye anakwenda kutumia na wanaume mwingine. Naam, siku zilikwenda taratibu, Chris akaanza kurudi katika hali yake. Sio kwamba alisahau kile alichotendewa na Farida, ila hiyo kweli alishazoea na kuona ni jambo la kawaida na kwamba anatakiwa kuendelea na maisha yake, ukiachilia kujikita katika kazi zake za bustani ambazo zilimpunguzia msongo wa mawazo. Pia alijikita kwenye masomo yake ya kidato cha tano kujiandaa na mtihani wa muhula wa kwanza. Kuna kitu unaweza kujiuliza kwamba kiliendelea nini kati ya Farida na Chris. Ukweli wiki kadhaa zilipita toka siku ile ambayo Chris alikutana na Farida na yule mwanachuo mwenzie wakitokea guest house. Pasipo Chris na Farida kuonana. Sio kwamba Farida hakuja nyumbani kwao weekend, alikuja mara mbili bila yule mwenzie, lakini mara zote Chris alijifungia ndani akijisomea. Hata wiki ya tatu Farida alikuja nyumbani kwao akiongozana na yule mwanachuo mwenzie, na hapo akamtuma dada wa kazi kwenda kumuita Chris. Nini kitaendelea? Basi tukutane kesho. Basi msikilizaji, na kuomba tukutane kesho kujua